Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuna maneno yetu kuzungumza na Watanzania. Niko mimi kama mnavyoniona, Susan Kiwanga, nilikuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema, lakini vile vile nilikuwa mbunge wa jimbo la Mlimba wa kuchaguliwa. Lakini vile vile mpaka sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Morogoro kupitia wanawake nikitokea jimbo la Mlimba. Ndugu zangu waandishi wa habari, lengo kubwa kuwaita hapa leo ni kutoa hisia zetu kwamba ni muda mrefu nimekitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama nilivyosema kwenye nyadhifa mbalimbali. Nimekaa ndani ya kamati kuu miaka 20, mahiri kabisa tena wa kuchaguliwa na wajumbe wote wa baraza kuu nchini Tanzania bara na visiwani. Kama mnasema tukiingia kwenye uchaguzi tutauawa, uchaguzi ni wa kikatiba ya nchi. Leo twende tukauzuie. Hivi tutapona jamani? Tutapona? Si ndio tutaenda kuuawa na kufungwa? Sijui watakuwa na mawakili wangapi kututetea sisi nchi nzima. Na aina ya Watanzania kama nyinyi mnavyojua si rahisi, watakuingia kwenye mikutano, watanini. Mfano mmoja ni pale Mbinga, mwenyekiti wetu alivyokuwa amekamatwa na polisi. Kuna mwananchi mmoja, wote wale walichukua jiwe hata kupiga polisi, watu wakatawanyika. Wengine walisahau mpaka viatu na mwingine alisahau mpaka mziki wake, ukawa unaendelea kuimba tu. Sasa leo tunaenda kuzuia uchaguzi kivipi? Kwa hiyo tunaona kwamba tutapata mateso bure. Mwaka huu tutaachia CCM waingie kwenye uchaguzi wapite bila kupingwa. Dr. Slaa juzi kasema yeye mkalale tu nyumbani. Lengo la kuanzisha chama cha siasa ni kushika dola. Hakuna lengo lingine unapoanzisha chama cha siasa. Sio chama cha ngoma wala vikoba wala chochote. Sasa leo malengo yetu tunayaacha pembeni, tunakuja na nahau nyingine. Mimi yamenishinda mwenzenu. Haya yamenishinda kama Mtanzania, kama mtu mwenye uwezo wa kufikiri. Na unaposhauri, ushauri haupigwi konzi, lakini leo sisi tunapigwa konzi kila kukicha. Sasa mimi nasema hivi, mimi Susan Kiwanga niliyekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka 20, niliyekuwa mbunge wa jimbo la Mlimba wa kuchaguliwa, liwalo na liwe, Chadema naipenda, lakini kuanzia sasa ninavyoongea na nikitamka kauli hii, mimi nimeachia uanachama wa Chadema.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.